Kujifunza, wanasema wenyewe asipochafuka atajifunzaje? Hapo ndo kujifunza. Wakikosea kidogo tunawachangamsha kidogo, bwana hapa kidogo rekebisheni, rekebisheni hivyo.
Tumeona kwa asilimia kubwa timu za ligi kuu zimechukua makocha wa kigeni. Huoni zinawanyima nafasi ninyi wazawa kuonekana zaidi?
Vile watusikilize, kwa sababu kuna mashauri mengine tunawagaia kama wataalamu. Unaweza kushangaa mtu anaweza akakubali kupewa ushauri na mtu ambaye hajasomea taaluma hiyo. Makocha tuna kazi sana. Yaani nichukulie kwa mfano daktari hospitali anaaminika. Akienda pale akikwambia bwana hii hapa malaria, kwa sababu gani? Amepima. Yaani ni scientific, vipimo vinaonyesha ni malaria. Wewe ukimwambia typhoid atakupa uthibitisho hii hapa ni malaria kwa sababu ya vipimo hivi na hivi na hivi na hivi. Kazi nyingine popote ni taaluma, yani zinaheshimika kwa sababu ya kwamba zinaitwa kazi. Sasa michezo, kwa sababu inaitwa michezo, kwa watu wengine wanachukulia kama vile mchezo kama mzaa hivi. Kumbe mchezo na wenyewe ni taaluma, watu wanasoma, kuna mambo ya kisayansi, mchakato wa timu kubadilika kutoka sehemu moja au mchezaji kumtoa katika mafanikio kumtoa katika mafanikio ni process, yani ni scientific process, haitokei tu yani kama kimiujiza. Yale mahitaji yanayotakiwa kufanyiwa mchezaji anatakiwa afanyiwe, yale mahitaji yanayotakiwa kufanyiwa kocha afanyiwe, timu inahitaji nini ifanyiwe, alafu mnakwenda mchakato, hii ni process, alafu kitu kinatokea. Yani iko hivyo. Tatizo tu bado kwamba kuna masuala ya ushabiki sometimes, watu wengine wanakuwa na nguvu katika kuongea, wanaweza wakakushinda, ukatolewa katika sehemu ya kufanya kazi kwa sababu ya ushabiki wa watu. Ila sema hizi changamoto za mtu kuwapenda makocha kutoka nje ni maamuzi ya watu. Wamekaa labda wenyewe wanajua kwamba kutokana na timu yetu tulivyo, labda sasa hivi hali ya uchumi inaturuhusu sana, basi tuchukue makocha kutoka nje, labda watatusaidia zaidi hawa wa ndani, labda wanatuona labda hatuna uwezo sana. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu, mimi nipe timu sawa bwana, nipe vitu kama jinsi ambavyo unampa kocha kutoka nje, nipe vile vile, yani nipe wachezaji na mimi, yeye mpe na mimi nipe. Unaweza ukakuta kocha wa daraja moja mimi na yeye mwenzangu akija, kwa sababu anatoka nje, tuna imani kwamba huyu anajua sana, basi tunaweza kukuta analipwa zaidi kuliko ninavyolipwa mimi. Moja hiyo. Naweza nikawa nataka usajili wa wachezaji, yeye anaweza akasikiliza zaidi kuliko mimi, lakini sio kwa watu wote, kwa baadhi ya timu nazungumzia hiyo. Lakini pia vile vile inawezekana hata mahitaji ya muhimu, mambo ya kambi haya, timu inatakiwa ikae kambini muda gani, vitu kama hivyo. Niseme juzi hapa tulikuwa kwenye kozi, ili kocha kozi pale Tanga. Tulikuwa na mjadala kidogo makocha pale, tunabadilishana mawazo. Ilifika sehemu mimi niliweza kumchangia mawazo technical director, nikasema kama inawezekana ifike sehemu timu zetu ziwe na ma technical director. Na kama sio ma technical director, basi hawa ma CEO wetu wangekuwa wanapata baadhi ya taaluma muhimu za kuweza kujua mahitaji ya timu kocha anapozungumza, ili waweze kumuelewa kwamba kumbe kocha hapa anamaanisha hivi, ili akiongea kocha mzawa na kocha mgeni iweze kuonekana kwamba mahitaji ya kawaida ni vitu ambavyo vinatakiwa katika timu hizi ndio vinaambatana na maandalizi ya wachezaji kwenye pre-season na kufika katika sehemu ya mashindano.
Kocha aliyewahi kuwa kocha wa Fountain Gate FC huyo Mohamed Muya Amri Kiemba akitoa ya moyoni
Akishauri. Anashauri.
anatoa ya moyoni pia, kwa sababu umesikia anasema ni kwenye swala la usajili, yeye akisema A watu wanasema B.
Mm. Mm.
Kwenye swala la kambi wa kigeni akisema bwana kambi ni mwezi mmoja, kwake inakuwa wiki moja, kwa tafsiri yangu niliyomuelewa mimi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ni kama sijui ni kasumba
Yeah. Mm.
ama ni nini, kwa sababu mwisho wa siku Hemed Morocco ana set standard yake, kocha mzawa hivi bado ni kocha mkuu ama kaimu kocha mkuu?
Mm. Kaimu.
Bado ana kaimu.
Kwani imeshatangazwa kwamba ni kocha mkuu kwa sababu tunatembea na ile ile kauli, kaimu kocha wa timu ya taifa.
Watu wameshajiuliza katika hili au ndio basi katafunua maisha yaendelee?
Bado kwa sababu kocha aliyekuwepo kama kocha ambaye alikuwa ameingia kwenye payroll bado mshahara wake unaingia. Kwa hiyo sasa
Mkataba bado anao.
mkataba bado upo.
Okay.
Amruchi huyo.
Amruchi.
Kwa hiyo bado labda atakapomaliza sasa ndo watu watakaa mezani na kuangalia namna gani wanafanya kazi na Morocco sasa.
Okay. Morocco ana set standard yake, kocha mzawa na wenzake Julio pamoja na Mgunda.
Yeah. Mgunda. Mm.
Lakini hiyo picha ambayo tunayo kuhusiana wao na uwezo wao katika timu ya taifa, ukielekea kwenye vilabu vyetu, tazama hivi sasa maingiko mapya makocha ni makocha wa Kenya.
Yeah. Yeah.
Si unanielewa? Yani,
Nakuelewa vizuri.
Nakuelewa.
wakati unasikia huku makocha wanasema kwamba uwezo wanao na tayari reference ipo, Lakini bado hata vilabu vya madaraja ya kati na vya chini kabisa kwenye ligi yetu vimeendelea kuleta makocha wa kigeni.
Yeah.
Na ukitazama mfano Dodoma Jiji wametambulisha kocha kutoka Rwanda, Fountain Gate FC kutoka Nigeria, KMC kutoka Brazil,
Yeah.
Kutoka Brazil, yeah.
Pamba Jiji kutoka wapi? Nigeria kama sikosei. Kenya.
Kenya.
Mi jambo la kwanza ni kwa makocha sina shaka nao, kwa maana ni mahitaji ya timu zinaamua mahitaji yake yapoje na namna gani ambavyo wanataka kuwa washindani katika ligi. Lakini wasiwasi wangu mimi, pamoja na kwamba Mohamed Muya anatuambia kuna kundi kubwa la makocha wazawa ambao wakipewa nafasi wanaweza kufanya makubwa.
Yeah.
Inawezekana hali hii ikabadilika kama pia mitazamo ya viongozi katika ngazi ya club level wakabadilika. Kinachotokea sasa hivi ni kama ushindani wa fashion, kwamba niwe na kocha wa kigeni, si umeelewa?
Wala kigeni.
Na ni mtazamo ambao unakwenda mpaka kwa mashabiki pia.
Sahihi.
Yeah.
Yaani shabiki ukimtambulisha kocha mzawa, mimi nakwambia Muya sasa sema wako wengi hapa. Yaani shabiki hakuelewi.
Hakuelewi kabisa. Aya bwana vipi hawa?
Ambie katika makocha wote wakosa duniani unakuja kutuletea huyu kocha.
Aya.
Yaani tayari ni kasumba, ni kama mchezaji wa kigeni. Yaani timu haiamini kwamba imekamilika pasipokuwa na wachezaji wa kigeni.
Sahihi.
Yes.
Imekuwa ni fashion kuanzia katika wachezaji mpaka kwa makocha. Ikibadilika huu mtazamo, na hasa kwa katika tawala hizi za vilabu, kwa sababu wanaofanya maamuzi ni watawala, si ndio?
Kabisa.
Ndio uongozi wa clubs ambao unaongozwa na wazawa wachache.
Sahihi.
Klabu chache ndio zina watendaji ambao ni wageni, lakini asilimia kubwa zaidi ya 90 viongozi wa juu, watendaji wa shughuli za kila siku za klabu, ukija katika eneo zima la utawala ni wazawa.
Wazawa, yes.
Kwa wanaweza wakabadilika, wakabadilisha hali na upepo. Na kuna wakati tukasema inawezekana Kioo ni timu kubwa, atumpangii kocha anayekuja wa kigeni akaja na watu ambao mnawataka nyinyi.
Kabisa. Kabisa. Sahihi.
Wote tunasema kocha aje na benchi lake la ufundi, lakini kuna wakati tukalia hapa sasa kanuni basi ziruhusu pia katika kutengeneza ukuaji wa makocha wazawa.
Makocha wazawa, yes.
Yes, kanuni pia ziangalie namna ambavyo hawa makocha wazawa pia wanaweza kaingia kuwa sehemu ya benchi ya ufundi.
Mabenchi ya ufundi. Kwa kioo hiyo ni kwa Simba na Yanga.
Yes, ya
Simba wanaye Seleman Matola ambaye kuna nyakati huwa nawaza pia amekuwepo kwenye benchi la ufundi la Simba akiwa msaidizi kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sijajua ni bado ni mchakato wa kupata taaluma ya juu zaidi ama vyeti, lakini ukitazama yeye ni kama watu wanahisi kama amedumaa. Ni kocha ambaye, yeah, of course.
Anadumaa vipi wakati
anadumaa vipi?
Ameendelea kuwa kocha msaidizi kwa muda mrefu, na kama ni kupata uzoefu tafsiri yake amekwisha kuupata.
yani kuwa yani anadumaa kwa maana ipi? Kwa sababu ukiangalia anakaa na walimu wengi ambao kila mwalimu ana namna yake ambayo anaamini kwenye kufundisha, lakini pia ana taaluma yake ambayo ametoka nayo huko alikotoka.
Ambayo anaweza kuwa kocha mkuu, anaweza kuwa kama kocha mkuu.
Anaweza akamwambukiza baadhi ya vitu. Nani? Kwa sifa sasa hivi alizonazo, kwa leseni yeye anaweza kuwa kocha.
Kwa sababu Edgar na Kiemba, kama mnakumbuka, Rulani Mokwena alikuwa msaidizi pale Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Ndio.
Amehudumu pale kwa muda mrefu, ilipofikia hatua kwamba amekwiva, matajiri wakaamua kumkabidhi mradi na tulishuhudia alikoipeleka timu. Kwa hiyo kama unavyozungumza Edgar Kibwana, mimi naamini kabisa kwamba ifike hatua sasa watu waamue.
Ni perception.
Mimi nitakuwa mimi nachokiona kabla mimi sijalaumu viongozi, mimi naweza nikabaki kwenye upande wa sisi walimu, kwa sababu mimi mwenyewe bana na leseni B.
Inawezekana.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naweza nikabaki kwa walimu. Kwanza ile dhana ya kuona kama unasaidiwa kwanza iondoke kichwani, ili uonekane kama mtaalamu.
Yaani kwa mtazamo inaonekana kwamba makocha wengi wazao wanahisi kama wanasaidiwa.
Na ndio kasumba ambao viongozi wanayo. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kuongea Mwalimu Muya kama sehemu ya changamoto kwamba yeye wakati anafika kwenye timu akisema mahitaji hayatekelezwi na bado yeye yupo pale pale.
Okay.
Yaani ni kwamba mimi Edgar, unataka kufanya kazi na mimi?
Ndio.
Mimi nataka 1 2 3 4 5. Kama unasema hapana, Basi na maana mimi na wewe hatuwezi kufanya kazi. Utafute mtu ambaye mnaendana na hicho ambacho wewe unakisema na kukiona ndicho kinafaa.
Sahihi.
Sasa kwa sisi wa makocha wazawa tunakosa hiyo nguvu ya kusimamia kile ambacho tunaamini kama wataalamu. Kwa hiyo unamfanya Edgar ambaye si mtaalamu wa hicho kitu ahisi kwamba kama mwalimu alikuwa anasema kwenye mazoezi anahitaji kuanza na mipira 25.
Sahihi.
Mimi nimemwambia hata mipira 8 inatosha na kaanza mazoezi. Huyu inawezekana anachokifanya hakijui.
Okay.
Ndio picha ambayo Edgar anaanza nayo. Kama mwalimu alikuwa anamtaka mchezaji A na B kwenye nafasi kwamba tukimkosa A tumpate B. Mimi nimemwambia hao achana nao. Sisi tuna kijana wetu hapa tumemkaa naye muda mrefu, huyo sasa ndo anatakiwa acheze.
Sahihi.
Na mwalimu kakubali.
Unarahisisha yani kazi.
Mwalimu kaenda kwenye pre-season au amekuja kwenye timu, mwalimu alisema anataka apatiwe nyumba, apatiwe usafiri, anatakiwa familia ije nani. Sisi tukamwambia sasa mwalimu, wewe unataka nyumba kubwa ya nini?
Ya nini?
Sisi pale sisi tutakaa hotelini pale chumba kimoja, tutakuwa watu wanasafisha, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Na wewe unakubali.
Yaani sisi tunaposhindwa kusimamia kile kitu kama mtaalamu. Unajua mtaalamu unatakiwa uwe na nguvu. Ukishakuwa na nguvu, yule unayemwambia anaamini kama wewe unachokifanya, unaamini kwamba hicho ndicho, na hata akikuwekea vile vitu na ukashindwa kufika anapotaka, ni rahisi hata wewe kuona kwamba bana anachokisema Edgar kwamba tulikubaliana hii timu inapaswa kumaliza kwenye top 8, na mimi nikampa mipango ya kumaliza top 8, imetekelezwa, hatujafika.
Sahihi.
Kwa nini tunaenda tena kwenye meza kuanza kujadiliana?
Sahihi.
Ni kwamba mimi nimeshindwa kufika yale malengo. Kwa hiyo wao wanaweza kuamua nini kinachofuata kwenda mbele, lakini kuliko ilivyo sasa hivi, kwanza tumejengewa njaa ile.
Do.
Yaani ukikaa nje unahisi njaa. Kwa hiyo uko tayari kwenda kukaa sehemu kwa namna yoyote ile, lakini mradi uwepo na wewe walau maisha yanazunguka.
Yanazunguka, of course.
Kwa hiyo ukishakuwa nje ya mfumo ukiitwa, ndio maana umeshasikia wazao wanadai baada ya mikataba kuvunjwa.
Kuna kitu kama hicho.
Kwa nini?
Ndio hivyo hivyo tu. Hawana pa kwenda kuzungumzia.
Kwa maana wanakopwa sana au nini?
Yaani ni kwa sababu, yani kwa sababu taratibu nyingi zinakuwa zinapelekwa tu kikawaida.
Wazawa. Kienyeji yenyeji tu.
Mfano leo unaweza ukasema kwa nini makocha wageni wakidai kambi wanapewa mwezi mmoja?
Yeah.
Ni kwa sababu yeye kama hujafanya hivyo hawezi kuendelea, anafanya nini sasa?
Anaondoka.
Kama mimi naamini nahitaji wiki 6 ili niweze kujiandaa kufikia malengo ambayo mmenipa.
Yep.
Wewe unanipa wiki moja, mimi nafikiaje hayo malengo?
Haiwezekani.
Alafu nisipo deliver nani anarudishiwa hizo lawama? Sio uongozi.
Na lakini kwa wakati mwingine kupanga ni kuchagua.
Sio uongozi.
Amekuja Kopunovic hapa, kaanza kuwabebesha wachezaji magogo kule Morogoro kule. Sio mnaelewa?
Yeah.
Ikafanyikwa counter attack.
Change kocha.
Umeona bwana, imepigwa counter, wakafanya mabadiliko.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa Fred Felix Minziro.
Kabakisha ligi kuu Pamba.
Yeah.
Na afu sasa hivi wamemchomoa. Ndio.
Yaani kuna namna ya kujifunza na mwelewa Kiema anachozungumza, na kuna wakati mimi nabaki pia na mtazamo.
Yeah.
Ni kweli branding ya makocha wazawa kwa maana ya kutengeneza na kusimamia taaluma yao na chapa zao, kwamba bana hiki hapana, mimi nataka hiki 1 2 3. Lakini nilikuwa najaribu kufikiria papo hapo Kiema.
Yeah.
Umekuja vizuri sana kwenye swala la njaa. Na mwisho wa siku taaluma nzuri ni ile ambayo unaifanyia kazi.
Sahihi. Una practice.
Yaani usiwe tuna cheti basi wewe mimi bana mimi kocha.
Mimi kocha uifanyie kazi.
Lakini uoni kwamba kuna namna ambavyo unataka mipira 20, nataka mimi mipira 8. Labda tunatofautiana katika namna ya mahitaji. Lakini mimi nikasema regardless watasema na njaa nini, mimi nipate sehemu ya kuanzia, nitengeneze alama yangu.
Sahihi.
Uoni kwamba hii ndio inaweza ikawa ni chachu ya kuwatoa, kwa sababu kama tunazalisha na Muya anaamini tuna watu elite kabisa makocha, uoni kwamba ni sehemu ndio ya kuanzia ya kuapprove wale wrong.
Yeah.
Baada hapo msimu umemalizika, jamani, terms zinabadilika,
Sasa Edgar, yani ule nani yako unakuja nao nzuri. Ni kwa yule mtu ambaye hayupo kwenye game anataka kuingia. Tuna walimu sisi wana miaka 10, 12 wapo kwenye game.
Wapo.
wapo kwenye game ndio.
Lakini bado treatment yao ni kama vile mtu anajifunza.
Sahihi. Sahihi.
Yaani hawako treated kama ni watu wanaweza kile ambacho wanakifanya. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa tukihisi kwamba timu zetu hazina uwezo. Kumbe wale wanatuona kama sisi hatujui.
Do.
Yaani wakati viongozi.
Wanaotuona tujui kwa
Viongozi.
Yaani kiongozi anaona kama huyu anaweza kufanya hivi, huyu si mtu sahihi ambaye sisi tunamtaka.
Kwa hiyo sasa solution ni ipi? Kwa sababu mwisho wa siku tunavyozungumza hivi sasa, kwa asilimia hata msimu uliopita Edgar na Kiemba,
Yeah.
makocha wengi wa kigeni walianza na timu nyingi sana.
Yeah.
Pale ambapo mambo yalikwenda tofauti, tulishuhudia wazao wakipewa majukumu na wengine walifanikisha kubakiza timu katika ligi kuu. Alafu kwenda msimu ujao wengi wanaondolewa, na sasa hivi mimi nadhani kuelekea msimu ujao kama hatutakuwa na makocha labda watatu kama sio wanne wakizao katika ligi yetu hii. Na sio dhambi, tuweke sawa hii hapa. Yaani sio dhambi. Sababu hata EPL kule tunaona makocha wa Kiingereza wachache, wako wawili tu.
Wako wawili sio watatu.
Lakini tunajaribu kuangalia uwiano na kile ambacho wanakitoa hao wa kigeni na hao wazawa. Ndio maana wakati mwingine tunahoji kwamba kuna ulazima upi unakuja na kocha wa kigeni ambaye mwisho wa siku umemtaja hapa Kopunovic.
Sasa alikuwa anabebesha nani wale wachezaji wa Pamba kule Magogo kule nani kule. Viongozi wakasema ho toba.
Unaona?
Mtihani huu.
Kwa sasa kuna ulazima upi wa kuwa na makocha wa kigeni wa aina hiyo wakati wapo makocha wa kizao ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, na tayari tunaona Hemedi Morocco na wenzake wameseti hiyo standard, wanaonyesha kumbe inawezekana. Tukiwaamini inawezekana. Tuanze kwanza, tuanzie wapi sasa?
Wewe unamuona kwa mfano mzuri umesema Morocco. Umeshaona timu ambazo anafundisha na namna ambavyo wanaondoka.
Alifundisha Namungo, alifundisha Stand United, Geita Gold alipita pale.
Yeah. Yeah. Yaani ni kwamba na yeye amesha seti hiyo daraja.
Kweli.
Standard yake.
Kama haijafikiwa yeye utasubegi lake bana, mimi naona hapa kazi hatuwezi kufanya. Kwa namna ambavyo mnataka kazi ifanyike, hii kazi hapa haiwezi kufanyika na hatuwezi kufika.
Sahi.
Kwa hiyo ukimhitaji unakuwa unajua unamhitaji mtu aina gani.
Okay.
Kwa ndivyo ambavyo makocha wengine wanapaswa kuwa.
Yaani ndivyo ambavyo, kwa sababu wewe ni mwanataaluma, yaani unajua wewe hausaidiwi, wewe ile ni taaluma yako.
Sahi.
Kwa hiyo kama mwanataaluma una nguvu ya kujadili na mtu asiyekuwa na taaluma ya hiyo taaluma yako, wewe unapata nguvu kwenye kujadili kitu gani? Masuala ya fedha.
Hatari.
Wewe ni mtaalamu wa kufundisha. Kwa hiyo mnapokuja kwenye uwanja wako, mtu anapaswa kukusikiliza.
Kwenye field yako, yeah, of course.
Yaani sio msikilize, mtu anapaswa kukusikiliza.
Msikilizane pia.
Wewe asikusikilize kwa sababu yeye anahitaji matokeo. Wewe ndio unamuelezea matokeo yanapatikanaje kwa kuanza na pre-season, aina ya wachezaji ambao tutakuwa nao,
Sahi.